Karibu dada mzuri.
Asante.
Karibu, nikuhudumie nini?
Nahitaji nyanya za 500, fungu lile ndo zuri.
Za shingapi? Na nini kingine?
Na karoti. Karoti unauzaje?
Karoti 200.
Nahitaji pia hoho.
Hoho pia 200.
Na kitunguu.
Vile vile kitunguu pia 200. Na nini kingine?
Hapana.
Limao?
Hapana.
Asante, karibu tena.
Asante.
Haya.
Usiogope. Kwa nini uko hapa muda huu? Alafu isitoshe unalia. Nani kakuzingua? Usiogope kunambia. Leo nimekuja kirafiki kabisa. Si unanielewa? Alafu amini. Hata shetani aliwahi kuwa malaika. Kwa hiyo usiogope kunambia mimi nani alokuzingua.
Jackson. Jackson. Jackson.
Naam kaka.
Brother, kwa nini uko hivyo? Una changamoto gani ndugu yangu?
Huwezi nielewa.
Kaka, au kile kidemu cha siku ile ndo kinakuchanganya na kuwa katika hali kama hiyo?
Wala hata. Hayupo katika hilo. Hayupo kabisa katika hilo.
Unataka kusema nini brother?
Yaani huwezi amini kwamba wanadamu wana roho mbaya sana. Yaani anaweza kukurudisha nyuma kimaendeleo wakati wote, muda wote.
Una maana gani kusema hivyo?
Pole sana brother. Pole sana. Hakika naamini umeumia sana katika hili, lakini punguza msongo wa mawazo, ni hatari kwa afya yako brother. Hivi vitu ni vya kutafuta bro, utatafuta utapata, pambana, piga moyo konde, utavipata sana bro.
Poa, itakuwa sawa.
Sasa hivi saa ngapi?
Saa 12.
Kwa hiyo mimi wa kukaa hapa muda wote na kusubiri wewe eti.
Hapana.
Hebu fanya mchakato mimi niende kwenye harakati zangu. Fanya basi mchakato mimi niende kwenye harakati zangu. Umenichelewesha muda wote na kusubiri wewe hapa.
Au niachie hata hela ya kula.
Hela hakula. Hela hakula, nenda ukale kwenu, sio hapa kwangu. Kenge wewe.
Leti binti yangu,
Ndiyo mama.
naona leo hauko sawa kabisa.
Ndiyo mama, siko sawa, lakini nitakuwa sawa tu.
Utakuwa sawa? Unamaanisha nini?
Mama na wewe unajua kabisa hali yako ulionayo, nimeshakwambia nitakuwa sawa.
Haya.
Karibu mume wangu.
Nagonga mikono yote miwili huko wapi?
Nilikuwa sijasikia.
Inaonyesha kama ulikuwa umelala.
Hapana, nilikuwa sijalala.
Hapana. Acha unafiki we mtoto wa kike. Hivi nikuulize kitu wewe, unaanzaje kulala? Mimi baba wa nyumba sijalala.
Lakini mume wangu, mimi nilikuwa sijalala.
Ulikuwa sijalala. Mbona ni muongo hivyo? Yaani unaongea uongo, hata mboni yako inadhihirisha kwamba mwanamke wewe huna aibu. Unaongea uongo. Mimi ni nani na wewe ni nani?
Wewe ni mume wangu, mimi ni mkeo.
Sasa unaanza vipi kulala kabla mimi sijaingia ndani? Yaani Kigoya hajaingia ndani kulala, wewe umelala. Mimi ndio baba wa nyumba, itakuwa mimi nianze kulala ndio ufuate wewe. Pita ndani kenge wewe. Taira kabisa.
Mtaani uswahilini visa miondoko ya giza, wahuni wa aina mbili wenye mwonekano difa, matukio yanafanana na tabia za kutisha, bahati yako mbaya mbele yao kikatisha. Kuna walio smart mahili ukitafsiri kwa mavazi, kumbe kisirisiri viumbe katili. Wengine ukiwaona huulizi mara mbili, washajitoa akili, wana sura za kukili. Kisanga usikatize kwenye zao anga, kukucharanga panga ize kakula karanga, majanga usiku siombe wakakusanga, hutatoka salama usipowapa mafaranga. Watu wa mazoezi judo, kung fu na kareti, ushindi wao mbio wakizidi wa spidi ya jeti ya wadeshi, wakiwa na silaha warejeshi, utadhani walizaliwa na talanta ya ujeshi. Washajitoa muhanga, wanautafuta mwanga, waoni cha kufanya, kilishatia nanga. Mfumo wapanga wataki kugangaganga, wanania kila njia waache kumangamanga. Washajitoa muhanga, wanautafuta mwanga, waoni cha kufanya, kilishatia nanga. Mfumo wapanga wataki kugangaganga, wanania kila njia waache kumangamanga.